Nikukaribishe sana mtazamaji katika kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya 44 ya biashara ya kimataifa nchini Tanzania ambayo tunayaita sisi kama Sabasaba. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba kipindi hichi kimeanza kuruka kuanzia pale maonyesho haya yalipofunguliwa na tutakuwepo mpaka pale tarehe 13 ya mwezi wa saba ambapo maonyesho haya yatafungwa rasmi. Kwa siku ya leo mpenzi mtazamaji, kwenye kipindi hichi na kukaribisha basi uweze ukawasikilize Benki Kuu ya Tanzania wanatuambia nini katika maonyesho haya ya 44 ya biashara ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi nataka uweze kupata elimu ya kutosha. Tanzania tumeingia hivi sasa kwenye uchumi wa kati. Tunavyosema uchumi wa kati maana yake nini? Basi karibu tuingie ndani ya Benki Kuu ya Tanzania ukawasikilize wataalamu wa masuala ya uchumi wanazungumziaje jambo hili. Tanzania tumeingia kwenye uchumi wa kati. Wanazungumzia nini? Vigezo ni nini? Na itatunufaisha nini sisi? Faida gani tutakayoipata? Karibu sana. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi cha Sabasaba Special hivi sasa, basi tumeingia ndani ya banda la shirika la bima la taifa na tunaye mwenyeji wetu ambaye hapa yeye anaenda kujitambulisha, alafu anaenda kutuambia mwaka huu wao wamelenga wa Tanzania kupitia maonyesho haya 44 wafahamu nini kutoka kwao. Kama ambavyo unafahamu kwamba kila mwaka wamekuwa wakikuletea vitu tofauti tofauti ambavyo wanavibuni mahususi vitakavyokusaidia wewe kama Mtanzania. Karibu sana. Tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa jina naitwa Mwanaidi Shemweta, ni mkuu wa kitengo cha mahusiano Shirika la Bima la Taifa. Ni kweli kama kawaida yetu sisi huwa hatukosi kuja katika maonyesho haya ya Sabasaba, na katika kipindi hiki cha maonyesho ya 44 ya Sabasaba, Shirika la Bima la Taifa limeleta bidhaa mpya mbili kubwa za upande wa bima za maisha. Bima hiyo ni bima ya Fanaka na kuna pia bima ya Amana. Mwaka jana tulileta bima ya kilimo na yenyewe pia ni mpya, lakini ndio sasa inaanza kupata wateja wengi sana kwa sababu wananchi wamepata mwamko. Bima hii ya kilimo ina mtaalamu. Mtakapokuwa mnaendelea kuangalia vipindi vyetu vya maonyesho ya Sabasaba, shirika la bima litaleta mtaalamu hasa kwa ajili ya kuelezea bima hii ya kilimo inavyoendeshwa, na imeshaleta mafanikio makubwa. Tunawashauri wananchi sasa wasipate ile hasara katika kilimo chao, waje Shirika la Bima la Taifa, na tuko katika matawi yetu karibu Tanzania nzima tunatoa huduma hii, na tukiamini kabisa mikoani kule ndo kilimo kiko vizuri zaidi kuliko hapa Dar es Salaam. Karibuni, banda letu liko ukiingia lango kuu ni banda namba 1 tunaliita, mkabala na ofisi kuu ya TanTrade. Lina rangi nzuri kabisa za kijani, rangi kabisa mahususi za kijani. Mkiingia tu mnaliona. Humu ndani kama mtakavyoona tuna bidhaa nyingi. Kuna bima ya magari ambayo tunatoa siku zote na wananchi wengi wanaifahamu. Kuna bima ya moto kwa ajili ya kinga dhidi ya majanga ya moto nyumba ikiungua. Tuna bima za maisha, bima za elimu, bima za ujenzi kwa ajili ya wafanyabiashara. Tuna bima nyingi katika upande wa life na upande wa non-life. Karibuni sana na washauri msiache kuja kuingia katika banda hili ili mpate elimu. Hili shirika ni shirika la serikali, linakuwa owned na serikali kwa 100%. Hakuna hata mwananchi katika nchi hii ambaye hana share yake katika shirika hili la bima. Kwa hiyo ningewaomba watu wawe wazalendo, waje wakatie bima katika shirika letu, na ni shirika ambalo vyovyote vile ilivyo mwanachama wa bima atalindwa. Serikali hii imekuwa ikijikita sana katika kuliamsha zaidi hili shirika. Njooni mjionee wenyewe hatua tuliofika mpaka sasa. Karibuni sana.
Mtazamaji, kama ambavyo mwenyeji wetu ameweza kutuambia kwamba wamekuja na product mpya ambazo ni bima ya Fanaka. Sasa yupo mtaalamu ambaye yeye anaenda kutuambia japo kwa ufupi, lakini utaendelea kuifahamu zaidi kadri ambavyo utakuwa unafuatilia kipindi hichi cha Sabasaba Special. Hebu anza kujitambulisha jina lako kwanza.
Naitwa Priscilla Limo, ni afisa wa bima NIC.
Tuambie sasa, bima ya Fanaka ni bima ya namna gani?
Bima ya Fanaka ni bima mpya tumeianzisha ambayo inalenga zaidi wastaafu, ambapo mtu anapata mafao yake pale ambapo anafikisha miaka 55 au miaka 60, inategemea yeye angependa kustaafu akiwa na umri gani. Kwa hiyo bima hii inamsaidia yeye aweze kuanzia maisha tukishamlipa. Na vile vile si atapata tu mafao, wakati bima hiyo inaendelea atakuwa anapata bonus kila mwaka. Tunampa bonus Kwa ajili ya kumwezesha maisha ya kila siku. Kwa bima hii ya Fanaka tunawakaribisha, tuko hapa Sabasaba, tunawakaribisha wateja wetu wote, watu wote waweze kufika hapa Sabasaba, waweze kupata maelekezo zaidi kuhusiana na bima hii, jinsi gani waweze kuikata na jinsi gani itaweza kuwasaidia katika maisha yao. Tunawakaribisha sana.